Kwa majina naitwa Rujeko Kamwela, naishi Dar es Salaam, Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru Luba Tete muumba wetu ambaye nimemjua kupitia mwanaye Zouloula100, mzaliwa wa pili. Ninaposema mzaliwa wa pili nafikiri wengi mtajiuliza namaanisha nini, lakini mzaliwa wa pili ni kiumbe wa pili kuumbwa baada ya Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe au Kudumanemula. Kwa hiyo namshukuru sana Luba Tete kwa upendo wake na rehema zake ambazo amenipatia mimi kupata kuijua hii kweli ambayo imeletwa na mzaliwa wa pili. Namshukuru sana maana hii kweli ambayo ameleta ndio neno lake na ni neno ambalo linatuweka huru kweli kweli, kwa sababu tangu nimeanza kusikiliza kwa kweli na nasikia amani sana, nina furaha sana ndani ya moyo wangu na ninafurahi sana ninapokuwa nasikiliza hii kweli, kwa sababu ni kweli ambayo haina kupingana, haina uongo, haina mkanganyiko, tofauti na hizo kweli ambazo zinahubiriwa kwenye dini huko. Kwa hiyo ni upendo wa kipekee sana kwa muumba wetu kumleta Zouloula100 kwa nyakati hizi. Asante sana. Pia kwa siku ya leo nina furaha kubwa sana kwa kuwa leo nimepokea kitabu ambacho niliagiza, kitabu cha Bibèl Kalata Mbale. Kitabu chenyewe ndio hiki hapa. Kitabu kimefika leo, la Bible Authentique na DHL, kimetoka Cameroon. Kwa hiyo ndo nakifungua hapa sasa hivi. Pate kujua ni kitu gani kiko humu ndani. Ninamshukuru sana Luba kwa upendo wake. Sasa na mimi nimepata kitabu changu, nimenunua kitabu cha kweli Bibèl Kalata Mbale. Yes. Wow, ni furaha sana kwa kweli. Bibèl Kalata Mbale la Bible Authentic. Kwa hiyo ni upendo wa hali ya juu sana. Sasa muumba wetu Luba Tete kupitia mwanaye Zouloula100 amepata kutuletea ile kweli ambayo haina itilafu yoyote. Ni kweli ambayo haina makosa yoyote, haina kupingana, wala haina mkanganyiko, tofauti na hivyo vitabu vingine vya Biblia za kisasa ambavyo vimeletwa na wazungu. Kwa kweli vile vitabu ukisoma unachanganyikiwa uchukue andiko lipi na uache lipi, na ni uhalisia kabisa kwamba wengi wamepotea kutokana na hivyo vitabu, kwa sababu unasoma andiko moja na kuambia kwamba usifanye hiki, alafu nyingine anakuambia fanya hiki. Sasa unashindwa kuelewa uchukue lipi na uliache lipi. Lakini tunamshukuru Luba Tete, sasa kitabu cha kweli Kalata Mbale kimekuja kwa wakati huu, na hii ndio kweli halisi na ni upendo mmoja wa hali ya juu sana. Hiki ni chombo ambacho kwetu sisi ambao tumeamua kuingia katika hii kweli ni chombo kwa ajili ya vita vya kiroho, maana ukijua kweli unakuwa huru kweli kweli, na vita vyetu sisi ni vita vya kiroho na si vya mwili, si vya nyama na damu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Luba Tete. Wow. Kalata Mbale. Yes. Fungua hapa mwanzoni kabisa. Kuta pale kuna Bibèl. Hapo unaingia unakuta wow. I say upendo wa hali ya juu sana. Yes. So na wewe ndugu yangu, kama unapenda kupata kweli hii, basi ukitaka kupata nakala ya kitabu chako unaingia kwenye website ya Zouloula au kwenye tovuti ya leseditions zouloula.com. Basi mle unaweza ukaingia na ukapata vitabu, viko vingi, sio Bibèl tu. Pia kuna kitabu cha Kalata Dubise, yani ni kitabu cha Enoko ambacho kiliandikwa na Enoko, lakini jina Enoko mnajua tena pia walibadilisha, lakini jina lake la kweli linaitwa Dubise. Kuna pia kitabu cha Kalata Batubadwala, yani kitabu cha watu wa kwanza kabisa, watu wa ambao sisi wote ni asili tumetokea huko, watu weusi. Pia kuna kitabu cha Injili ya Kudumanemula ya asili.
Unaweza ukapata hapo, na pia kuna kitabu cha Mukaisedi Daniel, kitabu cha asili cha Daniel na vingine vingi vipo. Kwa hiyo tunamshukuru Luba Tete, maana ni wakati huu ambao ulitabiriwa ya kwamba kweli itarudi, na sasa kweli imesharejea. Tuna Bibèl na mzaliwa wa pili ambaye ndio mwalimu pekee, hakuna mwalimu mwingine, na yeye pekee ndo anayefundisha ukweli, na huu ukweli ni mmoja tu, hakuna kweli nyingine, na hiyo kweli inapatikana kwa Zouloula100. Tofauti na hapo hakuna kweli nyingine yoyote. Kwa hiyo ndugu yangu wewe mweusi ambaye ungependa kujua kweli au ulikuwa unatamani siku moja ujue ukweli, basi unakaribishwa katika website ili upate mafundisho zaidi katika website ya YouTube. Ukiandika Imani Mcimbwa, basi hapo utapata mafundisho ya lugha ya Kiswahili ambayo yametafsiriwa. Pia kwa lugha ya Kiingereza utaingia kwenye website ya YouTube na utaandika Authentic Truth, basi hapo utapata tafsiri kwa lugha ya Kiingereza. Na pia ukitaka mafundisho yenyewe original, unaingia kwenye YouTube ukaandika Zouloula100, basi hapo utapata mafundisho ambayo anafundisha yeye mwenyewe nani, mzaliwa wa pili kwa lugha ya Kifaransa. Awali ya yote tunapenda sana kumshukuru ndugu yetu Imani Mcimbwa ambaye anatafsiri masomo haya kutoka lugha ya Kifaransa kuja kwa lugha ya Kiswahili. Basi na sisi ambao tunatumia lugha ya Kiswahili tunapata kujifunza neno la kweli kupitia ndugu yetu Imani. Lakini pia tunamshukuru Muta Mwanedi ambaye anatafsiri kwa lugha ya Kiingereza. Ukiingia kwenye YouTube channel ya Authentic Truth, basi hapo utapata mafundisho ya kweli, wewe ambaye unajua Kiingereza au unasikia lugha ya Kiingereza. Zaidi ya yote tunamshukuru sana Zouloula100, tunasema tunampenda sana na ikimpendeza Luba tunamkaribisha sana Tanzania aje kutembelea. Yes, ni kwa utukufu wa Luba tunajifunza hii kweli kupitia yeye. Karibu sana Zouloula, tunakupenda sana Tanzania. Zaidi ya yote namshukuru sana Luba. Kila inapoitwa leo Luba anazidi kujitukuza kupitia neno la kweli ambalo limeletwa na Zouloula100. Asante sana ndugu zangu, nawapenda sana. Utukufu ni kwa Luba muda wote, na yeye peke yake ndiye muumba wa kweli, na yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Asanteni.